Doto Christopher almaarufu Doto Chris ukipenda hivyo. Leo nitakupatia historia ya harakati za mtu mweusi na nitakupatia harakati za mtu aliyekuwa anaitwa Robert Mangaliso Sobukwe almaarufu Siyabonga. Mnamo mwaka 1952 bunge dhalimu la kibaguzi lililokuwa chini ya makaburu Afrika Kusini lilipitisha sheria ya mtu mweusi kuwa na kitambulisho ID, ambacho kitambulisho hicho kilikuwa kikifanana kama hati ya kusafiria na kila mtu mweusi alikuwa anapaswa awe nacho. Kitambulisho hicho, yani dompas, kiliainisha jina la mtu na sehemu anayotokea, na ilazimika pia kila mtu mwenye kitambulisho hicho aweze kutembea nacho sehemu yoyote aliyokuwa akitembea ndani ya Afrika Kusini. Kitambulisho hicho kiliuzwa kwa mtu mweusi, lakini cha ajabu ni kwamba kila baada ya miezi 6 mtu mweusi aliyekuwa akimiliki hicho kitambulisho alitakiwa akirenew. Tena bila kufanya hivyo, kukiuhisha au kukirenew kwa lugha ya Kizungu, angeonekana kama sio mkazi halali wa Afrika Kusini, yaani mhamiaji haramu, na angeweza kuchukuliwa hatua. Sheria hiyo maarufu kama Pass Law Act ya mwaka 1952 iliendelea kusisitiza kwamba kila mtu mweusi anatakiwa kuwa nacho, na mtu ambaye alikuwa ana kitambulisho hicho aliweza kuchukuliwa hatua na kufunguliwa mashtaka. Lakini kwa mtu ambaye alikuwa nacho lakini haliweza kukisahau, pia aliweza kukamatwa. Hivyo sheria hiyo ilisisitiza kila mtu mweusi alitakiwa kutembea akiwa na kitambulisho hicho. Sheria hii iliwafanya watu weusi na watu wa Afrika Kusini kuwa wageni ndani ya nchi yao, na wazawa yani makaburu kuwa wenyeji ndani ya Afrika Kusini. Takwimu zinasema kuwa watu takribani 250,000 walikamatwa kwa kutokuwa na kitambulisho hicho, na pia waliokuwa nacho kuto kutembea nacho. Robert Mangaliso Sobukwe, mmoja wa viongozi na wenye ushawishi mkubwa sana ndani ya ANC, lakini baadaye alihamia katika chama kingine ambacho kilikuwa kinaitwa PAC. Alionekana kuto kupenda sheria hii na alikuwa mmoja wa mtu aliyeweza kupinga waziwazi juu ya sheria hii ya Pass Law. Inasemekana kwamba alikuwa akiogopwa sana na makaburu kuliko hata alivyoogopwa Nelson Mandela. Mnamo mwaka 1952 alikuja na mkakati wa kuweza kuipinga hii sheria ya Pass Law, sheria iliyokuwa imeweza kugharimu maisha ya watu wengi wa Afrika Kusini. Hivyo ilimlazimu yeye aweze kuipinga, ambayo sheria hii iliweza kugharimu hata maisha yake. Usikose kunifuatilia katika sehemu inayofuata ya historia hii ili uweze kujua nini kiliendelea ndani ya kipindi hicho ndani ya Afrika Kusini, taifa la watu weusi ambao makaburu walijimilikisha na kuwa taifa lao.